Naitwa Elisante Ole Gabriel, ni mtendaji mkuu wa mahakama Tanzania, lakini vile vile sio vibaya kusema kwamba ni mwenyekiti wa watendaji wakuu wa mahakama kusini na mashariki mwa Afrika, yani Southern and Eastern Africa Judicial Administrators Association kuanzia Novemba 2022. Jambo la kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwamba leo tumeweza kukutana hapa kwa ajili ya kuongea baadhi ya mambo, na kikubwa pamoja na mambo mengine ni kuongelea pia hichi kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na mahususi kwa sababu pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameandaa shughuli hii kwa ajili ya yaliyotokea Dodoma, na kwa kuwa na sisi mahakama tuna utaratibu wetu wa kuanza kuzungumza na waandishi wa habari mara moja kwa mwezi, na tulipopata mwaliko huu basi tukadhani ni sehemu nzuri sana ya kuanzia. Lakini nianze kusema tu kwamba nitakuwa na maeneo yafuatayo ya kuzungumzia. Nitaongelea masuala tu ya utangulizi wa ujumla, lakini sasa nitaongea yale ya Dodoma yanayohusiana na taasisi yetu ya mahakama ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma ambaye ndio jaji mkuu wa mahakama ya Tanzania. Lakini vile vile nitaongelea sasa miaka hii mitatu kwa muktadha wa mambo yaliyofanyika ndani ya mahakama. Nilitamani katika swala la utangulizi niweke wazi kwamba yale ambayo nitayazungumza ni hasa katika mrengo wa kiutawala. Kwa wale ambao wafahamu, mhimili wa mahakama una pande mbili. Una pande wa masuala ya kimahakama ambayo ni judicial functions, na kwa ngazi hii ya kumsaidia Mheshimiwa Jaji Mkuu, zile judicial functions na judicial activities zinafanyika na msajili mkuu wa mahakama ambaye kwa sasa ni Mheshimiwa Eva Nkya. Halafu nipo mimi nashughulika na masuala ya jumla kwa masuala yale ya kitendaji na masuala ya kiutawala. Ni vyema ikafahamika vizuri kwamba nazungumzia hasa lile eneo la masuala ya kiutawala na sio mashauri yaliyoko mahakamani wala mwenendo wa mashauri. Nitoe pia tahadhari au taarifa kwamba kwa mujibu wa taratibu zetu na kanuni, msajili mkuu wa mahakama anatoa taarifa kila mwaka za kiutendaji ya masuala ya mashauri, zile judicial functions kila mwaka. Na nimeshazungumza naye pia, ikiwezekana pengine katika ule utaratibu wetu wa kukutana na waandishi wa habari mara kwa mara, huenda akawa pia akamega kidogo, akawa anatoa muhtasari kwenye kila robo ya mwaka. Nilidhani hayo niyaweke kwenye utangulizi ili iweze kuwa na sura hiyo nzuri. Lingine kwenye utangulizi ni kwamba tunachokifanya leo na tutakachoendelea kukifanya, maana naomba mnielewe, huu ni mwanzo. Tumeshamuomba Mheshimiwa Jaji Mkuu idhini yake na ameturuhusu kwamba sasa kuanzia mwezi huu na miezi inayokuja, kila mwezi tutakuwa tunakutana na waandishi wa habari pia kutoa tu muhtasari wa yale mambo ya kitendaji yanayoendelea ndani ya mahakama na baadaye hata masuala ya judicial functions pale itakapobidi. Basi ifahamike pia kwamba ni utaratibu ambao tumeona kwamba ni wa muhimu na unaweza ukasaidia, lakini ni jambo la kikatiba. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ibara ya 18D, D ni Kiswahili, D ni Kiingereza, ibara ya 18D inaeleza wazi kwamba ni kwamba kwa kila mtu ana haki ya kupewa taarifa kwa yale mambo yanayohusu shughuli na maisha ya mwananchi, lakini pia yale mambo ambayo ni ya muhimu kwa jamii. Sasa mimi nakuwa pale ofisini kwangu na Biblia, Korani na katiba. Si kama nanyiwe mnatembea nayo. Katiba hii ni vizuri nikaisoma hii ibara ya 18D. Kila mtu anayo haki ya kupewa taarifa wakati wowote kuhusu matukio mbalimbali muhimu kwa maisha na shughuli. Neno shughuli hapo la muhimu sana, za wananchi, na pia kuhusu masuala muhimu kwa jamii. Masuala muhimu kwa jamii. Kwa hiyo nikadhani hili niliweke vizuri kwa sababu pengine watu wasifikiri kwamba kuna ukinzani wowote juu ya pengine viongozi wa mahakama kuongea, kutoa taarifa hizi. Ni haki ya wananchi pia kujua nini kinaendelea. Na sisi hatuwezi kuongea na kila mtu. Kwa kweli ninyi waandishi wa habari mara zote nimekuwa nikiwashukuru kwa sababu ninyi ndio daraja. Ninyi ndio bomba letu la kufikisha taarifa kwa wananchi. Kwa yale nitakayoyaongea nawaambia ninyi nikiamini kwamba nanyi mtakwenda kuyafungasha vizuri yaweze kufika pia kwa wananchi, na tutaendelea kufanya hivyo. Ni mabadiliko mazuri ambayo tumeyafanya kwa kuzingatia kwamba wananchi wana haki ya kujua haya mambo ambayo yanaendelea. Ndugu waandishi wa habari, nikirejea kwa kuanzia sile eneo la kwanza la miaka mitatu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, nilipenda kuanza na kusema yafuatayo. Kwa wakati wote ni vyema unapofikiria kutathmini pengine yaliyojiri au yaliyofanyika na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, yapo mambo makubwa matatu ambayo ni vyema kuyazingatia. La kwanza, na ambayo yeye ni wa kwanza katika hayo. Sasa mengine ni changamoto, lakini mengine ni fursa. Lakini niseme jambo la kwanza tufahamu kwamba yeye ni rais wa kwanza ambaye amechukua madaraka baada ya kifo cha rais aliyekuwa madarakani. Hilo tusiliache, ni la muhimu. Lazima hilo lieleweke katika historia na katika tathmini yoyote ambayo tunafanya kwamba tulipompoteza hayati Daktari Joseph Pombe Magufuli, basi yeye aliweza kuchukua madaraka mnamo tarehe 19 Machi 2021 baada ya kile kifo tarehe 17 Machi. Sasa hilo ni la kwanza na la muhimu sana, ili kujua mazingira aliyoingilia ni ya kipekee, na ukifanya tathmini yoyote ukitaka kuelewa ujue kwamba hakuingia na shangwe na nderemo, lakini aliingia katika yale mazingira na akaivusha nchi. Jambo la pili, tufahamu pia kwamba yeye pia ni rais wa kwanza aliyewahi kuwa makamu wa rais na wakati huo akawa rais. Sasa hilo pia nalo tusiliache, lina umuhimu wake katika kuangalia yale yaliyofanyika. Ni ni rais pekee ambaye amefaidi ndani ya nchi yetu kukaa kuwa kama makamu wa rais na baadaye akaja kuwa rais. Maana yake ina mahusiano makubwa sana kwa kuwa alikuwa pia anaelewa yale ambayo alikuwa anaendelea. Lakini lingine ambalo ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba pia ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike. Na mwenyewe aliyasema hayo siku ile Dodoma kwamba aliyesimama mbele yenu ni rais kamili mwenye jinsia ya kike. Nasema hayo kwamba ni wa kwanza kwa sababu wakija kutokea wengine kwa sifa hizi tatu ambazo nimesema hawatakuwa wa kwanza, lakini wao watakuwa sasa labda ni wa pili au kadhalika, kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu atapanga. Baada ya kusema hayo, niseme kidogo kuhusu Dodoma. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini pia na katibu tawala mkoa wa Dodoma ndugu yangu Kaspar Mmuya kwa kuja na ubunifu huu na wasaidizi wake dada yetu ambaye amefanya utambulisho hapa, tunakushukuru sana. Huu ni ubunifu mzuri kwa sababu inazidi kuweka Dodoma kwenye kilele, kuonyesha kwamba kwa kweli ni makao makuu ya nchi. Na mkuu wa mkoa amekuja na ubunifu huu. Nimeangalia orodha ile, ni karibu watendaji zaidi ya 18 taasisi zile ambao wanapewa fursa ya kufanya mazungumzo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Sasa na mimi mniruhusu kidogo niseme kuhusu upande wa mahakama kwa hii miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa ile ambayo yanagusa jiji la Dodoma. Kwanza, jengo hili ambalo tunalitumia leo ni moja kati ya vituo jumuishi 6 vya kwanza ambavyo vimejengwa, na aliyezindua ni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 2021. Lilikuwa ni tukio lake la kwanza kubwa kufanya ndani ya mhimili wa mahakama, na tunadhani ni heshima kubwa kwa Dodoma, na vile vituo vyote 6 jumuishi vilizinduliwa ndani ya jiji hili na hasa katika jengo hili pale chini tu pembeni. Majengo hayo 6 ni kati ya zile fedha za awamu ya kwanza za mkopo wa wenye gharama nafuu ya Benki ya Dunia, dola milioni 65.
Takriban sawa na bilioni 140, na kati ya fedha hizo bilioni 51.45 ndizo zilizotumika kujenga vile vituo sita jumuishi ambavyo viwili viko Dar es Salaam, kimoja kiko Morogoro, kingine ndio hiki cha Dodoma, kingine kiko Mwanza na kingine Arusha. Vituo hivyo, tunaposema kituo jumuishi, maana yake ni dhana ya kujumuisha mahakama zote ngazi zote tano ndani ya jengo moja, kwamba inaweza ikafanyika. Mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu na hata mahakama ya rufani. Tufahamu kwamba yale masijala yote ya mahakama kuu yanakuwa masijala ndogo ya mahakama ya rufani. Kwa hiyo uzinduzi wa vituo hivyo sita uliofanyika ulikuwa na mchango mkubwa sana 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 katika utendaji wa mahakama. Ndio maana leo pia tumekaa kwenye ukumbi mzuri namna hii, ni matokeo pia ya kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameifanya, na kwa hakika imesaidia sana. Jengo hili peke yake tunalokaa limejengwa kwa gharama ya bilioni 9.42. Kwa hiyo unaweza ukaona ni uwekezaji mkubwa sana. Sasa ninapozungumzia masuala ya majengo na mafanikio, pengine huenda wananchi wakawa na tashwishi kwamba sasa kama ndivyo, ina mahusiano gani haya na pengine shughuli za mahakama? Moja ni kwamba mahakama hatufanyi biashara hata kidogo. Bajeti yetu yote inatoka ndani ya serikali. Maana yake mahusiano yetu na serikali ni ya muhimu, mahusiano yetu na bunge ni ya muhimu, na ndiko tunakosema ndio kuzidi kufanikiwa. Haimaanishi hata kidogo kwamba serikali inapotoa rasilimali ndani ya mahakama inaingilia uhuru wa mahakama, bali huko ni kushirikishana na kushirikiana. Kwa hiyo kuna mgawanyo wa madaraka, lakini haimaanishi kukatisha mahusiano. Kwa hiyo lazima tuendelee kushukuru na kufanya wananchi waelewe kwamba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hakika inafanya kazi kubwa, na matokeo yake ndio kama haya ninayowaambia kwamba kituo jumuishi kizuri kama hiki kipo Dodoma, ni jengo la kujivunia. Lakini kingine ni kwamba kama mnavyofahamu tayari shughuli za mtendaji mkuu wa mahakama zilishahamia jijini Dodoma tarehe 29 Disemba 2022 saa 6 mchana. Hayo yaliwezekana kwa sababu serikali imekuwa ikiendelea kutoa fedha kufanikisha ujenzi wa jengo zuri na kubwa linaloendelea hapa jijini Dodoma, na lipo kabisa katika hatua za mwisho kabisa, zaidi ya asilimia 95 sasa, na litakuwa jengo la kihistoria, na hiyo peke yake tunaiacha kwa ajili ya siku zijazo. Ni story nyingine ambayo inajitegemea kabisa, na hasa likishazinduliwa ndio mnaweza mkaniuliza mengi kuhusu jengo hilo. Lakini jambo ambalo pia limefanyika Dodoma ambalo kwa kweli linamhusisha sana mkuu wa mkoa wa Dodoma, dada yetu Mheshimiwa Rosemary Senyamule, ni ujenzi wa barabara kutoka pale Hazina, tunaitwa Kaguzi Street, kwenda mpaka kwenye jengo la makao makuu ya mahakama, urefu wa kilomita 1.98, almost kilomita 2. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa, amelisimamia kwa dhati jambo hilo. Lakini pia nishukuru sana Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, ambapo sasa barabara ile imejengwa na TARURA, na ndugu yangu Adolf Ndunguru, katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, tulikwenda naye kukagua hali na mazingira ya ujenzi ule ili uanze haraka, na ndipo alipoongea na mkurugenzi mkuu wa TARURA Engineer Saif, na kazi likafanyika kwa kasi kubwa, na ile barabara ambayo ilikuwa mbovu sana kwenda katika jengo lile sasa ni lami kabisa na inatumika. Ni kati ya mambo ambayo kwa sisi tunayathamini na kuona kwamba ni jambo kubwa na la maana sana. Hapa jijini Dodoma pia tukumbuke kwamba upo mradi mkubwa ambao unaendelea kwa ajili ya ujenzi wa nyumba au makazi ya waheshimiwa majaji. Mradi ule umefika asilimia 98.9, ni karibia inaisha, wamebaki tu kuweka garden pembeni kule. Ni nyumba 48. Mradi ule una thamani ya bilioni 42.5 na kazi imekwenda vizuri. Kama mnavyofahamu, sasa tunaelekea ukingoni ili na wao waheshimiwa majaji wahamie Dodoma. Tungaliwaweka wapi? Na ambao tayari wameshahamia Dodoma sasa, hasa wakanda ya Dodoma, tayari wanaishi katika nyumba zile.
Na ni nyumba nzuri za kisasa kabisa. Ni heshima ambayo hatuwezi kuacha kuisema, hatuwezi kuacha kushukuru Wizara ya Fedha inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Lameck Nchemba na dada yangu Dr. Natu Mwamba, ambao mara zote wamekuwa na ushirikiano mkubwa pamoja na kamishna wa bajeti kuhakikisha kwamba malipo yanakwenda kwa wakati na kazi inafanyika. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunasema haya kwa sababu endapo tusipoyasema, sio rahisi wananchi wakafahamu kwamba yapo mambo makubwa yanayoendelea. Ni vyema pia kuhabarisha kwamba ndani ya jiji hili la Dodoma, kutokana na ujenzi wa kituo hiki jumuishi, lile jengo ambalo lilikuwa linatumika la Mahakama Kuu tayari linafanyiwa ukarabati na litatumika kwa ajili ya shughuli za talaka na mambo ya kifamilia. Inakuwa na mahakama ya familia. Itazidi kuchachua na kuongeza huduma za mahakama ndani ya jiji la Dodoma, kwa sababu sasa huduma hizi zitakuwa zinapatikana kwa karibu sana. Kwa wale ambao wanakumbuka historia, majengo kama haya kwa mahakama ilikuwa ni ndoto. Miaka ile iliyopita ukija jijini Dodoma, basi ukiona jengo bovu bovu utasema nafikiri hili la mahakama. Leo watu wanakuja wanaona kituo jumuishi Dodoma wanafikiri ni hoteli. Tunamwambia hapana, hii sio hoteli. Lile jengo linalojengwa ndio hoteli, hii ni mahakama. Kwa sababu limekaa, watu wanakwenda washroom, toilet, wanafikiri wako kwenye pharmacy. Ni pazuri. Na nadhani wananchi wana haki ya kufahamu vitu kama hivi, kwa sababu tunaamini kwamba ni jambo la maana sana. Sasa niseme tunapoboresha shughuli hizi ndani ya mahakama, na niseme pengine kwa hili la Dodoma pia inawafanya wananchi wa Dodoma na hata kwingineko nchini waendelee na shughuli zingine za kiuchumi pale ambapo shughuli za kimahakama zinatoka vizuri na zinafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Ndugu waandishi wa habari na wale wote ambao wanasikiliza taarifa hizi, nilidhani kwamba hayo ni aseme kwa maana ya Dodoma, na pengine hapo baadaye mwishoni, kwa vile kuna vyombo vya TBC na vingine ambavyo vina program za Kiingereza siku hizi, basi nitatoa muhtasari mdogo baadaye pale mwishoni kwa lugha ya Kiingereza. Eneo la pili ambalo nisema nitazungumzia sasa ni eneo la mahakama kwa ujumla wake, kwa maana ya kipindi hiki cha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka mitatu. Nilidhani nalo hilo niligusie, tusibaki Dodoma pekee yake kwa sababu huyu ni rais wa nchi, kwa hiyo mengi yamefanyika kwa ajili ya nchi nzima. Yapo mengi ambayo yamefanyika, lakini nigusie machache. Moja ni eneo la mifumo au matumizi ya TEHAMA. Ndugu waandishi wa habari, niwahabarishe na mkahabarishe umma kwamba kwa kweli serikali ya awamu ya sita imewekeza sana katika matumizi ya TEHAMA. Na ile siku Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anazindua hivi vituo jumuishi sita, alitoa maelekezo kwa Wizara ya Mawasiliano wakati huo, na akasema kwamba mahakama iwezeshwe kuwa na mkongo wa taifa, iwezeshwe kuwa na bandwidth inayotosha kwa ajili ya majukumu yake ya shughuli. Hilo limefanyika na tunashukuru sana Wizara ya Mawasiliano kwa kazi kubwa ambayo anatupa na ushirikiano mkubwa ambayo inatupatia. Na kwa mantiki hiyo sasa mahakama ipo katika hatua ya juu sana kuhusu matumizi ya TEHAMA. Ninawahakikishia kwamba kwa maana ya taasisi za umma, ukiacha zile mamlaka TCRA pengine na EGA, mahakama ni taasisi ya kwanza ya umma katika matumizi ya hali ya juu sana ya TEHAMA, na tunazidi kusonga mbele. Mashauri sasa yanaendeshwa kwa njia ya mtandao, inaitwa video conferencing. Ni uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika. E-office, maana yake ofisi mtandao, tayari sasa inafanyika ndani ya mahakama, na inafanya sasa viongozi wa mahakama kwa kweli waweze kufanya shughuli zao za kiutawala, sio lazima wawe katika ofisi zao. Hata mimi sikumbuki lini nimekaimisha ofisi, kwa sababu popote napokuwa ndani na nje ya nchi bado kazi inaweza kuendelea. Tuna mfumo unaitwa Tanzli. Huu ni mfumo wa kuonyesha mashauri na maamuzi yaliyofanyika, hukumu zilizofanyika ndani ya mahakama yetu, lakini pia mahusiano yake na hukumu zingine duniani. Mifumo kama ipo mingi, lakini mfumo wa Tanzlia, maana yake wa Tanzania, unatembelewa na wadau kwa zaidi ya asilimia 82.4.
Nchi inayotufuatia yenye mfumo kama huo inatembelewa kwa asilimia 2.7 na ni nchi kubwa tu. Yeah. Lakini nataka tujivunie kwamba kwa uwekezaji ambao serikali inafanya, basi mahakama imeweza kujidadavua katika matumizi ya TEHAMA. Tumeanzisha sasa kitu kinaitwa e-wakili. Zamani ilikuwa TAMS. Wataalamu wetu wa ndani wakiongozwa na mkuu wa idara ya TEHAMA ndugu yetu Enoch Kalege na wataalamu wengine wabobezi ndani ya mahakama wakaweza kutengeneza mfumo wa e-wakili ambao unaonyesha mwenendo na hata ubobezi wa mawakili wetu na status zao. Ni mfumo huo. Lakini pia tumekwenda mbali zaidi, sasa tuna mfumo wa TTS, Translation and Transcription Software. Hii tumeinunua kutoka Italia. Na mfumo huu unasaidia kufanya ukalimani hata wa zile hukumu na taarifa zozote. Inafanya unukuzi kwamba mtu anazungumza kama ninavyoongea hapa, lakini wenyewe unaweza kuandika na unaweza ukaamua ikiandikwa iandikwe kwenye lugha ya Kiingereza au Kiswahili. Niseme tu na itoshe kusema kwamba kwa hakika masuala yetu ya TEHAMA yanakwenda kwa kasi kubwa sana. Tumeweza pia kuanzisha call center ambayo pia inaweka mifumo mizuri kwa ajili ya kupata mrejesho na taarifa ya jinsi gani wananchi wanaridhika au kutoridhika na huduma za mahakama, na hii imetusaidia sana kuweza kujibu changamoto za wananchi kwa haraka sana. Lakini katika uwekezaji huu wa fedha za mkopo nafuu uliotoka Benki ya Dunia, vile vile tumeweza kutengeneza kitu kinaitwa situation room. Situation room ni chumba kama hiki cha kitaalam, lakini mifumo yote inakuwa imeingia pale. Situation room kama hii ipo Kazakhstan. Tumetembelea nchi hiyo miezi kadhaa iliyopita. Lakini baada ya kuonyesha na ya kwetu ikoje, ni almost sawa na ile ya kwao. Na tayari mtendaji mkuu wa Kazakhstan Bwana Neil ameshaomba kwamba timu yake ije itembelee hii nchi ya Afrika ambayo imepiga hatua kubwa kiasi hicho katika masuala ya TEHAMA, ya situation room. Hakuna situation room kama ile Afrika nzima, haipo. Ipo hapa tu mahakama ya Tanzania. Haya yote yanawezekana kwa sababu ya uwekezaji ambao unafanyika na serikali. Naendelea kusisitiza kwamba mahakama hatufanyi biashara na hatutafanya biashara, ila tunasaidia mazingira ya biashara yaweze kuwa rafiki kadri inavyowezekana. Na ndiyo maana katika divisheni maalum 4 ambazo zipo katika muundo wa mahakama kuu, ipo divisheni inayoshughulika na biashara, ipo divisheni inayoshughulika na uhujumu uchumi, ipo divisheni inayoshughulika na masuala ya kazi, ili kuhakikisha kwamba shughuli zile zinakwenda vizuri. Kipo pia kituo cha masuala haya ya alternative dispute resolution, masuala ya usuluhishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ipo pia divisheni ya ardhi kuhakikisha kwamba kesi hizi zinakwenda kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo narudia, hatufanyi biashara, lakini ni moja ya taasisi muhimu sana katika kuwezesha mazingira ya kufanya biashara, ease of doing business. Wanapokuja kufanya tathmini hizi taasisi kubwa duniani, basi wanaangalia pia vitu kama hivyo. Kwa hiyo nasema kwamba tuna mambo ambayo tumeyafanya ya kujivunia. Kwa hiyo angalau kwenye maeneo ya TEHAMA nimeona nigusie. Kwa sasa wananchi wanaweza kufungua kesi zao au mashauri yao ndani ya simu ya mkononi. Kwa sasa wananchi wanaweza kufuatilia jaji gani amepangwa katika kesi yake. Mwananchi anaweza kuangalia tarehe ya kesi yake. Mwananchi anaweza kupata hukumu yake kutoka kwenye mtandao bila kuhangaika kutafuta mtu na kadhalika. Haya ni mambo muhimu sana kwenu ninyi waandishi wa habari myafahamu, lakini pia umma uweze kufahamu. Ndugu zangu, hilo ni eneo la TEHAMA, lakini pia serikali ya awamu ya sita imeendelea kufanya kazi kubwa katika masuala ya miundombinu. Niliwaambia awamu ya kwanza ya mkopo wa gharama nafuu kutoka Benki ya Dunia, ambao pia tunashukuru sana wenzetu wa Benki ya Dunia, na kwa sasa tunaye mkurugenzi mkazi au country director ndugu yetu Nathan Bellet. Tunashirikiana naye vizuri sana na wataalamu wengine wa ndani ya nchi kama Benjamin na wengine kuhakikisha kwamba majukumu haya yanakwenda vizuri. Na niseme kwamba katika awamu ya pili inaitwa additional financing, serikali ya awamu ya sita imeridhia Na imepewa mkopo wa gharama nafuu wa dola za Kimarekani milioni 90. Hiyo ni takriban bilioni 200 kama na tatu hivi za Kitanzania. Pamoja na mambo mengine, vituo jumuishi vinaendelea kujengwa. Kwa hiyo katika fedha hizo tayari kazi ya kujenga vituo jumuishi 9 zinaendelea. Na hii ikiwa ni katika pamoja na mikoa ya Katavi inajengwa, Simiyu inajengwa, kule Geita, kule Singida, lakini pia Ruvuma, kuna Njombe, kuna Katavi, lakini vile vile Lindi, na bila kusahau Pemba. Pale Pemba tumeweka mkataba tarehe 23 Mei mwaka huu, mwezi uliopita tu. Na ule ujenzi wa pale Pemba ni wa kipekee kwa sababu tulichojiuliza ni kwamba mkopo huu ni wa gharama nafuu na unalipwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hakuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila Zanzibar. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba ameridhia na ameshauri kwamba kituo kile kijengwe Pemba, na akatusaidia sana kupata kiwanja kule, na mkataba tulikwenda kusain na tumekabidhi site tarehe 23 Mei. Ujenzi ule ni wa miezi 9. Kwa hiyo ujenzi unategemewa kuisha tarehe 23 mwezi wa pili 2025 saa 10 jioni. Itakuwa siku ya Jumapili ndipo tutakapokabidhiwa jengo pale Pemba. Nasema haya ndugu zangu muyaelewe, kwa sababu yote hayo yanafanyika kupitia juhudi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Mikopo ile huwezi kupewa kama huaminiki, kama nchi haijatulia. Kwa hiyo mnaweza mkaona mahusiano ya kazi yake anayoifanya jinsi ambavyo pia na sisi tunatugusa mahakama. Na usipokuwa na fikra kubwa kuchambua na kuchanganua, unaweza ukaona ni jambo la kawaida tu, lakini Benki ya Dunia mpaka wakupe mkopo sio kazi ndogo. Kwa hiyo tunasema haya yote ni masuala mazuri, na tunaamini kwamba hiki kinachoendelea ni jambo jema na tutaendelea kufanyia kazi kubwa sana. Lakini pia kuna suala la mobile courts, nazo zimeendelea kuongezeka, ziko 2 kwa sasa. Mobile courts ni mahakama inayotembea. Kwa hiyo badala ya wananchi kuja mahakamani, sasa mahakama inawafuata wananchi. Ni falsafa nzuri sana. Mbili zilizopo sasa zinafanya kazi Dar es Salaam pamoja na Mwanza. Baada ya kuona mafanikio haya makubwa, tukazungumza tena na serikali na kuwaomba kwamba jambo hili ni jema, na wakakubali kuomba ule mkopo wa gharama nafuu sasa tena wa dola za Marekani milioni 90, na katika fedha hizo pia tunaendelea kuongeza mahakama inayotembea mahakama 6, na tayari magari matatu ya aina hiyo yameshafika, matatu yanategemea kufika pengine mwishoni mwa mwezi huu, kusudi 6 hizo ziongezwe tena katika maeneo ambayo ni magumu kufikika au ina changamoto ya mashauri mengi zaidi. Na tunachoamini ni kwamba kazi hiyo itakapokamilika, wananchi watazidi kupata huduma hii nzuri kwa wakati. Ndugu zangu, niwaambie kwamba jitihada hizi za Mheshimiwa Rais zinagusa maeneo mengi. Kwa sisi kama mahakama tunasema haya mahusiano yake ya kidiplomasia, international economic diplomacy, yana msaada kwetu, yanabadilisha taswira. Nimewambia mimi ndiye mwenyekiti wa watendaji wakuu wa mahakama kusini na mashariki mwa Afrika, lakini ile heshima ambayo inajengwa kimataifa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pia inazidi kuheshimisha mahakama. Mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais yuko Korea sasa, Korea Kusini. Sijajua kilichotokea kule, lakini siku mbili zilizopita amenitafuta mtendaji mkuu wa mahakama ya Korea Kusini akiomba kwa hali yoyote ile aje atembelee mahakama ya Tanzania kuona haya mageuzi na mabadiliko ambayo yamefanyika. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mahusiano pia ambayo yanafanyika. Tusibeze na tusione kwamba ni jambo la kawaida, ina mguso mkubwa sana na ni jambo kubwa na la muhimu. Ndugu waandishi wa habari, pengine eneo ambalo ningependa pia kugusia la jumla ni la watumishi. Nikiri wazi kwamba katika awamu ya 6 pia yametokea maboresho makubwa sana kwa maana ya watumishi.
Ikama ya watumishi wa mahakama yote kabisa inavyotakiwa iwe ni watumishi 10,351. Kwa sasa tuko kwenye karibia 6,000 hivi. Lakini katika kipindi hiki yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa mfano, kwa upande wa majaji ameteua majaji wa mahakama ya rufani 19 na alikuta wakiwa 16. Maana yake kuna ongezeko la asilimia 119. Ni ongezeko kubwa sana. Kwa majaji wa mahakama kuu ameteua wengi tu, takriban 64 walioongezeka. Kwa hiyo sasa wako karibia 100 akiwepo jaji kiongozi. Kwa hiyo nalo ni ongezeko kubwa takriban zaidi ya asilimia 100, asilimia 100 kama na 9 hivi. Lakini kwa watumishi pia zile ajira mpya ni takriban 762, nayo bado ni idadi kubwa sana ambayo imeongezeka na tunaona kwamba ni jambo kubwa sana. Lakini wapo watu ambao wamepandishwa madaraja 3208, lakini wapo pia ambao kwa hakika wamebadilishiwa hata kada 72. Mafunzo yamekuwa yakiendelea kwa kada mbalimbali, wanaotaka kusoma PhD, wanaotaka kusoma masters, bachelor, kozi ndogo fupi fupi wapo. Tumetoa msisitizo mkubwa sana kwenye kozi fupi fupi kwa watumishi wa kada za chini, masijala, masekretari na kadhalika. Na angalau nakumbuka yapo mafunzo ambayo yalikamilika mwezi wa 4 mwaka huu na yalihusisha watumishi takriban 1785 kwa mkupuo, na yaliendeshwa katika senta ya Dar es Salaam, Dodoma na Arusha. Kwa sababu nimewaambia tuko mbali katika matumizi ya TEHAMA, ina maana mkufunzi alikuwa anaweza kuwa Dodoma lakini anafundisha watu walioko Arusha na walioko Dar es Salaam kwa wakati mmoja. Yale mafunzo niliyafunga mimi siku ya Jumamosi, na siku hiyo nilikuwa nasafiri kwenda Arusha, lakini niliyafunga tu nikiwa ofisini kwangu, alafu nikaanza safari. Lakini kwa naweza kuwaona watu wote walioko Arusha, walioko Dodoma na walioko Dar es Salaam bila mimi kwenda pale. Haya yote ni kuonyesha kwamba serikali inafanya kazi kubwa. Tunachoahidi wananchi, lengo letu sio kujivuna na kujidai kwamba tuna mifumo. Lengo letu sio kujivuna na kujidai kwa majengo tulionayo. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma ya utoaji haki kwa mwananchi wa kawaida kwa gharama nafuu na kwa usahihi wa hali ya juu sana, na kwa kutumia mifumo ya TEHAMA tunaamini kwamba tutafanikiwa. Ombi langu kwa wananchi ni wao kubadilisha fikra zao pia, wajue kwamba sio ile mahakama ya zamani tena kwamba lazima uende pale mahakamani physically ukaanze kufungua shauri, na sio lazima ukaombe nakala ya hukumu kwa mtu yoyote. Maana yake ni kwamba unaweza ukafanya kazi hiyo sasa kwa urahisi zaidi. Hilo lilikuwa eneo la watumishi. Pengine nigusie kidogo eneo la usikilizwaji wa mashauri ambapo pia nimegusia katika masuala ya utoaji wa matumizi ya TEHAMA. Lakini niseme pia nishukuru sana Wizara ya Fedha, Hazina, wametupa kipaumbele katika fedha za kupunguza mashauri ya mlundikano, inaitwa backlog. Ni jambo zuri, ni jambo kubwa sana. Mwaka 2000 kwa mfano na 20 au 21 tulikuwa na backlog, tunaita sisi backlog rate au percentage ilikuwa 10%. Lakini hivi tunavyoongea Aprili mwaka huu ile imeshuka mpaka 3%, na tunazidi kwenda mbele kuhakikisha kwamba ifike mahali basi kwamba tusiwe na mashauri ya mrundikano. Hilo ni jambo kubwa, lazima tuwashukuru sana Hazina na ni kazi kubwa. Lakini vile vile tunashirikisha taasisi zingine za kitafiti kuangalia kwamba tukoje katika masuala ya kuaminika kwa mfano na wananchi. Wakati Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aingia madarakani mwaka 2021, kazi iliyofanyika na Repoa walipotafiti jinsi gani wananchi wanaamini huduma zetu ilikuwa ni 78%. Lakini kwa taarifa zilizopatikana sasa mwaka jana Disemba imeshapanda mpaka 88%. Yoyote ni kwa nini? Ni matokeo ya ule uwekezaji ambapo serikali ya awamu ya sita imekuwa ikisisitiza, na sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na kuwezesha haya yaweze kutokea. Ndugu zangu waandishi wa habari, kabla sijamaliza na kabla sijatoa muhtasari kwa lugha ya Kiingereza, niruhusu pia niguse kidogo mambo mawili tu. Lingine ambalo nataka kuligusia ambalo ni eneo la tano ni la bajeti. Ni vyema kwa kweli kushukuru pia kwamba serikali imekuwa ikitoa kipaumbele katika bajeti ya mahakama. Kwanza, Kinachopangwa, mnajua OC ile other charges ndio fedha ambayo inatumika kuendesha ofisi. Kwa kweli imekuwa ikija kwa wakati na kwa 100%. Lakini kwa maana ya ujumla wa bajeti, nataka tu kulinganisha kidogo kwamba ule mwaka 2021 wakati Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, bajeti ya mahakama, na sio siri, unaposema bajeti hili ni jambo limepindishwa na bunge linaloongozwa na Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tunayasema haya ili pia wananchi wakumbuke na waone kulinganisha. Bajeti ya mahakama ilikuwa bilioni 155. Bilioni 155. Mwaka huu wa fedha hii 2024/25 bajeti ya mahakama ni bilioni 241.6. Maana yake nini? Kuna ongezeko kati ya hiyo miaka ya bilioni 86. Yote hiyo ni kuonyesha kuthamini na kutambua umuhimu wa mhimili huu. Na ndio maana nilisema hatuzungumzii swala la kutoshirikiana. Ni lazima kutoingiliana katika masuala ya madaraka, separation of power, lakini separation of power haimaanishi disconnection of power. Kwa hiyo tunashukuru kwamba serikali inazidi kuthamini. Na unapozungumzia bilioni 86 zilizoongezeka, ni ongezeko la asilimia 55.55. Ongezeko la bajeti. Sasa mimi nafahamu kwa sababu nimewambia nipo katika kusimamia nchi zingine kwa maana ya kuongoza wale watendaji wakuu wengine. Wapo ambao wanasikitika na kulalamika mno jinsi ambavyo serikali zao haziwapi bajeti ya kutosha. Tungetamani ninyi waandishi wa habari na Watanzania waelewe kwamba kwa mahakama hii ni heshima na ni jambo kubwa. Na ndio maana nimewambia mahakama zingine hata ndani ya Afrika, Malawi, Uganda, na nchi zingine, Zambia tayari wanaomba kuja na wengine wameshakuja. Uganda wameshakuja, Zimbabwe wameshakuja, Malawi wameshaleta maombi sana, anasema tunatamani tuje hata mwezi huu kuja kuona sisi tunafanyaje. Lakini moja ya siri ya mafanikio yetu, moja ni haya mahusiano mazuri kati ya mihimili. Na la pili ni sisi pia viongozi wa mahakama tunajitahidi kufanya kazi kwa ushirikiano kama timu moja na kuhakikisha kwamba fedha yoyote unayopewa inatumika kama ilivyokusudiwa ili kupata thamani ya fedha, value for money. Jengo hili niliwaambia, au majengo yale sita yaliyojengwa ni bilioni 51.45. Lakini kwa taarifa yenu, mahakama tukikupa mkataba wa kujenga jengo, likiisha tunafanya kitu kinaitwa kwenye engineering remeasurement. Tunapima kokoto uliotumia, simenti, kila kitu. Alafu tunajua kuchukua hesabu, je, uhalisia ukoje kwa mkataba na kilichofanyika. Kwenye zile bilioni 51.45 tuliweza kufanya remeasurement na kuokoa bilioni 3.6 na ikafanya shughuli zingine. Hivyo ndivyo tunavyofanya na ndivyo tunavyofanikiwa, na ndio maana hata wenzetu wanatamani kuja kujifunza kwetu. Kama wale wa nchi zingine wanapata shauku na hamu ya kuja kujifunza kutoka kwetu, kwa nini nyie waandishi wa habari msipate taarifa hizi ambazo ni sahihi kwenu kwa mujibu wa ibara ya 18 D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Naomba nimalizie kwa mambo ya jumla. Moja ni kwamba tunaahidi wananchi kwamba kazi yetu kubwa ni kuendelea kuwasogezea huduma kadri inavyowezekana. Jambo la pili, tunawaahidi ninyi waandishi wa habari tutaendelea kushirikiana nanyi. Leo niko na mtendaji wa mahakama ya rufani, lakini kadri tutakavyoendelea kukutana tutaendelea kuja na viongozi wengine na hasa hata msajili mkuu Mheshimiwa Eva Nkya, ili pia muweze kumfahamu na pengine kwa nyakati tofauti aweze kufanya mawasilisho pia kwenu. Lakini lingine, tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi. Nilichogundua, kwa sababu bahati nzuri mimi nilitokea serikalini, kwa hiyo najua jinsi ambavyo hatukuwa tunafahamu mambo. Nilipoingia huku mahakamani nimejikuta kwamba bado kuna shida ya uelewa wa wananchi na hata baadhi ya viongozi kuelewa hasa mhimili wa mahakama unafanyaje kazi. Tunaendelea kutoa elimu na kwa sasa tayari tuna vipindi ambavyo vinakwenda mubashara kila siku ya Jumanne kwa ITV saa 12:30 mpaka saa 1:30 na kila siku ya Alhamisi TBC kwa ndugu yangu Rioba Chacha kuanzia saa 1, saa 12 mpaka saa 1 jioni kila siku ya Alhamisi.
Niwaombe wananchi kwamba jifunzeni, na mimi sikuwa najua, lakini yapo mengi sana ambayo hatuyajui ndani ya mahakama, na kazi yetu kubwa ni kuendelea kutoa elimu. Ndio maana nadhani kwa kweli tulipopata mwaliko Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na RAS, tuliona hili ni jambo jema, na bado nakuomba sana dada yangu, rudisha shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwambie tuko naye na hili ni jambo kubwa sana. Na niendelee kusema kwamba sisi tutaendelea kuchapa kazi na tuendelea kushirikiana vizuri na serikali, na nitoe rai tu kwamba kwa hakika hii haimaanishi hata kidogo mgongano wa madaraka, lakini maana yake ni ushirikishwaji. Mwananchi wa kawaida hajui haya mambo ya bunge, serikali, mahakama. Yeye anachojua ni kupata huduma. Ni muhimu sana sisi wenyewe tuone jinsi gani ambavyo tutashirikiana. Niwaombe waandishi wa habari, jitahidini kadri iwezekanavyo, tumieni kalamu yenu vizuri kuwasilisha haya tunayoyasema kwa namna njema, na hata kama mnakosoa, kosoeni kwa usahihi na staha, kwa sababu hatuna Tanzania nyingine, hatuna nchi nyingine ambayo kwayo tutaitwa nyumbani. Tukichafua na kuharibu hii mihimili yetu, basi wale maadui zetu watatucheka. Watoto wetu, wajukuu wetu na vitukuu vyetu tutakuwa tumewaharibia kesho yao. Lakini tukishirikishana hivi na kuelezana kile ambacho kinaendelea, nadhani ni jambo zuri sana.